Ndugu wa Tanzania, asanteni sana tena kwa jinsi mlivyotusaidia kwa hii ripoti yetu ya CNN ambayo imetoka hii leo. Imechukua muda kidogo kwa sababu imekuwa kazi ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa likizo kwa wiki 2 zilizopita, lakini sijapumzika. Nikiwa Ujerumani, nikaenda El Salvador, nikakuja Afrika Kusini. Nimeshinda nikizungumza na Watanzania, wamenitumia video, mamia ya video na picha. Nimeshirikiana na wenzangu kufanya audio forensic analysis, tukatumia satellite, tukatumia kila kifaa tunacho kuhakikisha kwamba tunasema ukweli ili dunia nzima ijue kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Asanteni sana, pole na hongera.
Wanachokifanya CNN sio kitu cha bahati mbaya. Kutoka kufanya hivyo Nigeria, Kenya na sasa Tanzania, wakitembea na playbook ile ile ya kuuficha ukweli, kuto kuzungumza ukweli ili kuchafua nchi za Afrika pamoja na kuwachafua viongozi wa nchi za Afrika kama ambavyo anafanya huyu Larry Madowo. Ukweli ni kuwa wahalifu walivamia na kuharibu mali za raia wa Tanzania kwa lengo la kuvunja amani na kuzua taharuki kwa wananchi wa Tanzania ili kuiangusha serikali. Hakukuwa hata na mwandamanaji mmoja aliyebeba hata bango la kusema madai yake, lakini hao waandamanaji walikumbuka kubeba viberiti pamoja na petroli kwa ajili ya kuchoma na kuharibu mali za raia na miundombinu ya umma. Lakini CNN hili hawajaliona, au tuseme kwenye hiyo research wameshindwa kubaini hili. Siku zote hawa CNN wamekuwa wakiripoti habari za upande mmoja as long as zinahusu nchi za Afrika. Leo hii CNN imeshindwa kupata taarifa za uharibifu uliofanywa na hao watu waliokuwa wanajiita waandamanaji, ili hali ni vibaka, wezi, yani in short wahalifu. Hili linaonyesha kwamba CNN badala ya kuwa chombo cha habari cha kuaminika kimekuwa ni chombo ambacho kinasambaza fake news, tena ni chombo ambacho ni takataka. CNN wanataka kuaminisha watu kwamba yale yalikuwa ni maandamano ya amani, ili hali tunafahamu ukweli, wanaofahamu kwamba hakukuwa na waandamanaji wa amani, bali walikuwa ni wahalifu ambao walikuja kufanya wizi na uharibifu wa mali za wananchi pamoja na mali za umma. CNN haitaki kuandika kuhusu upande wa pili wa habari hizi, badala yake inaandika tu upande wa kutetea ujinga uliofanywa na wahalifu kwa kisingizio cha maandamano ya amani. Alafu wanaita hii ni kitu ambayo eti ni research. Research my foot. Research ya kitu ambacho tulikuona umeposti mtandaoni, unataka kukusanya videos kutoka kwa watu mbalimbali. Kama research ingekuwa inafanyika kwa njia rahisi hivyo, basi kila mtu angekuwa ashakamilisha research yake. Kama mtu alikuwa na uwezo tu kuja online na kupost, jamani nakusanya videos za aina fulani, nakusanya videos za aina fulani, afu baadaye akaenda kuziita research. How is this research kama haina pande zote mbili? Kitendo cha CNN kuto kuandika hii habari kwa kuzingatia hata maumivu ya wale wananchi wengine walioathiriwa mtaani kutokana na hizi vurugu zilizoitwa maandamano ambazo zilisababishwa na wahalifu waliojiita waandamanaji, maana yake ni kwamba CNN ina support machafuko yale. CNN ina support wahalifu wanaofanya uhalifu dhidi ya raia. Ni kwamba CNN haijui sasa hivi Tanzania inapitia changamoto zipi zilizosababishwa na wahalifu wale. Ni kwamba CNN imeshindwa kujua mfumuko wa bei uliopatikana ghafla kutokana na vurugu zile. Ni kwamba CNN haijui kwamba kuna watu walibakwa, waliibiwa na kuharibiwa mali zao kwa sababu ya maandamano yale.
Habari za wakati, ndugu zangu. Mwenzenu nimepata muda wa kutafakari kwa yale ambayo yametusibu kutoka tarehe 29 Oktoba mpaka tulipofikia leo. Kutoka zile siku za lockdown, misiba tulioomboleza, wapendwa wetu tuliowapoteza, mali zilizoharibiwa na kuibiwa, miundombinu iliyoharibiwa, sakata la ubaguzi wa vyama vya kisiasa, ubaguzi wa Utanganyika na Uzanzibari, ubaguzi wa Ukristo na Uislamu, vyote vimetujia kwa wakati mmoja. Tupo ambao tulichagua kutoa elimu ili tupate kuelewa kwa pamoja kama taifa kwamba kilichotokea kilikuwa ni vita dhidi ya taifa zima. Watu walioanzisha haya maandamano ambao kimsingi ni ndugu zetu ambao tuliishi nao hapa Tanzania, kwa sababu wanazozijua wao na mapenzi yake Mwenyezi Mungu hawapo tena hapa Tanzania, ndio ambao wamechochea kwa kiasi kikubwa sana kilichotupata kama taifa. Tumeshatambua kuwa taifa letu linapigwa vita. Hivyo vingine vyote vilikuwa kama visingizio na vianzio.
Na ndio maana tunaona hakuna kelele iliyotulia licha ya Wizara ya Vijana kuundwa, licha ya tume ya uchunguzi kutengenezwa. Kaka zetu, dada zetu na wote wenye rika kama langu, naomba niwaulize, nyinyi hamjachoka? Kila siku tukiamka, hawa wanaharakati wana habari nyingine mbaya ya kutuambia kuhusu taifa letu. Je, ni kweli ndani ya hii Tanzania hakuna jema linaloendelea? Hakuna jema lolote ambalo limefanyika? Je, ni kweli kutoka kukua kwetu mpaka sasa nchi yetu iko vile vile? Mbona tunanyamaza? Hakuna hata siku ambayo wanaamka wakasema leo Tanzania ina jema hili, au Tanzania kabla ya maandamano yale ilikuwa na jema lile. Wao ni uchochezi tu, wao ni kushambulia, na tunawaacha waongee. Ni kweli hatuna la kusema juu ya taifa letu? Na kwa wale ambao wanaona bado wana kiu ya kuandamana, guys, tumechoka. Tumechoka kuamka na hofu ya kwamba kesho kutakuwa na vurugu zingine. Tumechoka kuamka na hofu ya kwamba tunatakiwa tupate fedha ya kulimbikiza vyakula ndani. Tumechoka kuamka na hofu ya kuwaza tunatakiwa tufungue biashara au tusizifungue. Tumechoka. Nyinyi wenzetu hamchoki? Tumechoka kuwa na maumivu, nyinyi hamchoki? Tupaze sauti yetu. Hii ni vita dhidi ya taifa letu, na safari hii haijapiganiwa tena kwenye ardhi, ni mtandaoni. Naomba niwakumbushe ndugu zangu kuwa wakati babu zetu waliwauza ndugu zao kama watumwa, hawakuwahi kutarajia kwamba wale wateja walionunua ndugu zao watarudi kama wakoloni na kuwatawala hadi wao waliowauza wenzao. Pengine leo kuna ambaye ananyamaza akifikiria shambulio hili tunalolipata dhidi ya taifa la Tanzania litawaathiri watu fulani tu. Na kukumbusha, wanaoishambulia Tanzania leo ndio ambao walinunua wale babu zetu kama watumwa na wakarudi kuwafuata wale waliowauzia wale watumwa. Lakini nanyi ndugu zangu wa Kristo, naomba mkumbuke kwamba Yesu kabla ya kusulubiwa alipigiwa kura. Walikuwa wapi wale watu ambao Yesu aliwalisha mkate? Walikuwa wapi wale watu ambao Yesu aliwalisha samaki? Walikuwa wapi wale vilema na wakoma ambao Yesu aliwaponya? Hawakwenda kupiga kura. Hawakupaza sauti zao kwamba mtu yule hafai kusulubiwa. Maandamano ya mtandaoni yamekwisha anza na ndiyo haya tunayoyaona. Kumeanza hashtags zitakazofukuza watalii na wawekezaji nchini kwetu, zitakazofanya watalii waogope kuja kutembea Tanzania, ili hali tunafahamu kuwa asilimia kubwa ya pato la taifa tulilolipata hivi karibuni limechochewa na utalii. Sasa wamekuja shirika kubwa la habari kusabotage taswira ya taifa letu, kusabotage hatua za uponyaji tunazoenda kuzichukua kama taifa. Jambo kubwa la kujiuliza, vijana tulioleta hili jambo mtandaoni tukawahusisha hadi wasiohusika, mbona tumenyamaza? Vijana viongozi kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya mpaka mikoa, mbona mmenyamaza? Vijana viongozi wa vyama vya kisiasa, kwa nini mmenyamaza? Na hata vyama vingine vyote vya kisiasa ambavyo vinafahamu kwamba hii nchi inahitaji amani, kwa nini navyo vimenyamaza? Hii si vita dhidi ya taifa letu? Ni nani atakayekuja kuipambania Tanzania kama Watanzania tunanyamaza? Au ndio bado tunaamini kwamba hii ni vita kwa ajili ya viongozi? Lakini je, Tanzania ni ya viongozi? Au Tanzania ni yetu sote?
Kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Rais leo Ikulu alipokuwa akizindua tume ya uchunguzi, amesema mambo yafuatayo. Kwanza, amesema tume hii ikachunguze madai ya msingi ya vijana, especially walioandamana. Vijana wanadai haki hipi? Je, nafasi ya serikali kwenye hayo ambayo vijana wanayadai ni ipi? Na je, kipi inabidi kifanyike ili kukidhi hayo mahitaji ya vijana? Akasema pia kwamba kuna madai ya vijana kulipwa ili kuchochea ile hali. Sasa ameiagiza tume iende ikachunguze fedha hizo zilitoka wapi na ni nani aliyezitoa hizo fedha, ziliwezaje kufika mikononi mwa vijana, na tunaweza kujiandaa vipi kuzuia hali kama hiyo au mazingira hayo kujirudia tena. Sema pia tume hii inapaswa ikafanya identification au utambuzi wa wadau ambao kama inafaa wanaweza kuketi nao ili tuweze kuijenga Tanzania mpya na bora. Kama kuna mawazo walionayo hawa wadau yaletwe ili yaweze kufanyiwa kazi kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania tunayoitaka. Na kwa kuhitimisha, akaiagiza tume ikishafanya uchunguzi wote huo itoe maelekezo ya ziada au kama mwongozo utakaosaidia kwenye uratibu wa kamati za maridhiano zitakazoandaliwa, lakini pia zitoe mwongozo wa yale maoni yatakayokusanywa ambayo pia yanaweza akasaidia kwenye mchakato wa katiba mpya ambao aliahidi yeye kwenye kipindi cha kampeni zake. Ikumbukwe kwamba Samia Suluhu Hassan aliahidi mchakato wa katiba mpya kuanza pale atakapokuwa rais, lakini pia aliahidi kuunda kamati za maridhiano ya kisiasa. Sasa jambo ambalo ni la ajabu, haya yote nadhani ndiyo ambayo yalikuwa baadhi ya malalamiko ya waandamanaji, lakini ajabu, wanaharakati wa mtandaoni pia hawajafurahishwa na hili. Wanaharakati wa mtandaoni tayari wameanza kuishambulia tume. Tayari wameanza kumshambulia rais kwamba kwa nini unaielekeza tume cha kufanya. Tayari wameanza kuinyima tume uhuru wake, yani kwamba sasa tume ikaogope kufanya uchunguzi. Ndugu zangu, tujiulize, wao walianza kutunyoshea vidole baadhi ya watu, kutuambia wale mafisadi, wale wana hela zenu za kodi, na watu bila kupeleleza, bila kuchunguza, bila kujiridhisha, wakachukua hatua ya kwenda kuchoma vitu vya watu, wakachukua hatua ya kwenda kudhuru watu, wakachukua hatua ya kwenda kuharibu miundombinu inayosaidia watu. Lengo ni kuwakomoa Watanzania, ikiwemo hata kuwakata vidole wale waliotoka kupiga kura. Sasa wanaogopaje uchunguzi? Ili hali kwenye hiyo hotuba ya leo mimi sijasikia popote pale ambapo Rais Samia amemnyoshea kidole mtu yoyote. Hatujasikia jina la mtu yoyote likitajwa. Wanaogopaje uchunguzi? Maneno yao ambayo hayakuwa na uchunguzi wala taarifa kamili ndiyo yaliyotufikisha hapa. Alafu hawataki tujisahihishe kwa kuanza na uchunguzi. Kwa nini wanaogopa huu uchunguzi? Je, wanawajua waliofadhili hizi hela? Au na wao walihusika kwa namna moja au nyingine kuchochea kilichotokea? Mbona wamepanic ghafla? Vijana, tuendelee kuwa macho. Kadiri siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo maji na mafuta vinajitenga. Leo hii watu wanaogopa tume ya uchunguzi, ili hali mwanzoni rais alipoanza kuhubiri kuhusu maridhiano wakasema kwanza tupate sababu. Sasa kwa nini kimetengenezwa kitu ambacho kitaenda kubaini sababu? Wamekasirika tena. Jibu ni lile lile, wametumwa damu. Kwa sababu kama hawataki tume ambayo itachunguza sababu ya maandamano na vitu gani vilichochea ghasia iliyokuwepo, kama hawataki maridhiano, je, wanataka hizo haki za vijana, hayo matakwa ya vijana yasikilizwe vipi na yapokelewe kwa muundo upi? Kwa hiyo kuendelea kuchoma vitu moto, kuendelea kuteketeza uhai wa vijana, ndivyo ambavyo madai ya vijana yatasikika. Akili za kuambiwa changanya na zako. Kweli jana nimewaambia sana kuhusu propaganda, lakini it's high time uanze kufanyia kazi vitu vipya ambavyo zamani ulikuwa uvifahamu. Huwezi kuruhusu akili yako ijazwe propaganda tu, ukose hata muda wa kutafakari, kufikiri kwa utulivu ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Mtu alikwambia tuandamane kwa ajili ya kudai haki zetu sisi vijana. Leo tena hataki tume ya uchunguzi wala hataki maridhiano. Kwa maana hiyo, hizo haki, hayo madai ya maslahi ya vijana tutawasilisha vipi?
Mange Kimambi, tumechoka kukunyamazia, tumechoka, tumechoka, tumechoka. Tuache na Tanzania yetu, na hatutaki kutiwa maneno na hatukuogopi, hatukuogopi kwa chochote, kwa lolote. Usituharibie Tanzania yetu, hatukuogopi, tunakwambia ukweli. Utuache na Tanzania yetu. Hivyo unataka kutuambia hata hao machinga wewe utawapa kazi? Utakuwa unawalipa wewe viatu waje wakuuzie wewe na watoto wako na familia yako? Utuache wewe dada, ushindwe, ushindwe kabisa. Wewe sio Mtanzania, mkimbizi wewe. Achana na sisi, usitufuatilie na usitutie upumbavu na usitutie ujinga. Wanaokufata ni wapuuzi wenzio. Mjinga sana wewe Mange, mshenzi kabisa, miguu yake fito kabisa, mpuuzi. Hatukupendi, tunakuchukia, shenzi wewe.
Watanzania wenzangu, hivi sasa kuna vita vikubwa ya kiuchumi inatengenezwa. Hii ni baada ya wale wachochezi kushindwa kuitia dosari taifa letu la Tanzania ili kuingia ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe. Hivi sasa wale ambao wanajiita wao ni watetezi, wao ni wanaharakati, wanaharakatia sasa hivi kulitia dosari taifa letu, kuliingiza katika picha isiyo sahihi taifa letu, kuaminisha wale wageni ambao wanaopenda kuja Tanzania kuja kuangalia mandhari nzuri ya taifa letu wasije katika taifa letu kwa kuaminisha kwa Tanzania iko salama. Nawaambia tena, hawa walikuwa wanajiita wanaharakati, hawalosema kuwa wanatupenda, nia yao ilikuwa sio nzuri, nia yao kulichafua taifa. Wao hutumika kulichafua taifa kwa manufaa ya watu wengine. Tutambue kuwa Tanzania ni nchi inayokwenda kasi kimaendeleo. Tutambue kuwa Tanzania ni kitovu kikuu cha watalii dunia nzima kuja hapa. Wanamiminika watalii wengi sana, na mama yetu, shujaa wetu, jemedari wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya juhudi kubwa ya kuitangaza Tanzania kiutalii. Leo hii watu wanakaa mitandaoni kwenda kulichafua taifa na kutangaza kuwa Tanzania si salama na kuhamasisha watu watangaze kuwa Tanzania sio salama ili wageni wasije. Nasema tena, lazima tufumue akili zetu, tufumuke kiakili, tuelewe nini kinaendelea katika maadui hawa katika taifa letu. Choyo kimewajaa, husda zimewajaa kwa taifa letu hili la Tanzania kupiga hatua. Nasema tena, kama tutaendelea kulala na kama hatuamki na kutumia akili zetu vizuri, basi tunaenda kuliteketeza taifa letu. Yapo mataifa yameingia katika migogoro kama hii kwa kutumiwa watu kuchafua. Leo hii tumeona na tunaendelea kupiga zogo kuwa wanaotumika lengo lao baya na taifa hili, wanaotumika kuchafua Tanzania wana lengo baya na taifa letu hili. Tupambane, tupiganie, tulizungumzie vizuri taifa letu na tukaweke kando wale wote ambao wana nia ovu na taifa letu. Tuwasimame na rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, maana yeye moyo wake uko thabiti na mapenzi na taifa hili na wananchi wake. Ametumia nguvu nyingi sana. Leo hii tumemsikia mama yetu kuwa tunakwenda kutumia fedha zetu ili kusimamia miradi ya nchi yetu, kuwa tutakosa mikopo kwa sababu watu wamekwenda kutuchafua. Hivi tunakubali vipi kutuchafuliwa? Maana hii ni nchi yetu, hili ni taifa letu, hii ni kitovu chetu. Sisi tuko hapa, sio waliotoka nje. Twendeni tukasimama imara kupambania taifa letu. Tusikubali watu kutuchochea, tusikubali kuchafuliwa. Tuwe imara na tuseme sisi ni Tanzania.
Ndani tumeshaona kwamba waliokaa ndani waliouliwa. Kwa hiyo tunaomba tutokeni asubuhi.
Na waliokaa ndani ndio wamekufa wengi. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi naomba tutokeni ile asubuhi hiyo tarehe 9, tutokeni asubuhi. Yaani ile 8 asubuhi, ile 9 asubuhi kabisa, mwenye uwezo wa kutoka asubuhi, saa ngapi maandamano yaanze, twendeni tukakutane pale UN ambao tumekubaliana kwamba tunaenda kukesha. Tuendeni pale kwa wingi, tukiwa wingi pale ikifika saa 12 ule uwezo wa kuzuia pale Na wote hawataweza. Basi kama watazuia kwa mashuti sijui kwa nini, hawatatumia nguvu kwa sababu tupo pale UN na tunatoa kabisa taarifa za email kama hivyo alivyotuambia naniliu, alivyotuambia kaka Habili, tutatoa, tutasema kwamba sisi tuko hapa nje kwenu. Kwa hiyo kama wanataka kutuulia watulie pale pale nje kwao na watatizama. Kwa hiyo mimi naomba tusiingie tena kusema sijui hiyo imepigwa marufuku sijui nini saa 12. Guys, tutoke kwa wingi, tukutaneni pale, tulale pale. Hiyo saa 12 tukute pale, tuamkie pale. Hakuna kusikiliza uoga. Asanteni.
Okay, asante sana. Mdete, nadhani ndio huyo alikuwa anasubiriwa kwa hamu. Mdete, si ndio huyu wana Nuruvaz au sio huyu?
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ndio huyo Mdete, ndio huyo Mdete.
Habari zenu kila mmoja, natumaini mko poa.
Haya, piga nondo sasa, maanake watu waliposubiri.
Mimi nilikuwa nataka nichangie pale ambapo Habil alisema kwamba system itabaniwa ya BOT mwezi wa 12. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naona, au hapa tushauriane, kwa nini isibaniwe kabla ya watu kupokea mshahara? Kwa sababu wale ambao walitupiga virungu na kutumiza wanaishi kwa kutegemea mshahara. Kwa hiyo siku wasipolipwa, system zikiwa banned, watapata kazi nyingine ya kusafirisha pesa kila mkoa, kila kijiji, kila kata. Hiyo ni moja ambayo itawafanya wao waamue kuchagua kama kushinda njaa ama kusambaza pesa. Kwa hiyo ni kazi nyingine itajitokeza. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba, kama inawezekana, mishahara inaanza kutoka kuanzia tarehe 25 ya hawa watu wenye mabaka mabaka pamoja na hawa wazee wa virungu. Inaanza kutoka kuanzia tarehe 25, isifike hiyo tarehe, iwe banned ili kila mtu awe na uchungu. Nimemaliza.
Okay, madini hayo, madini hayo. Walikusubiri kwa hamu sana. Karibu sana, ulisubiriwa kwa hamu Mdete, Mdete. Umepigiwa chepuo sana na kina Nuruvaz na wengine. Power of Life kapaa huyo. Paa, mimi leo kwa kweli nitashinda na cheka tu leo. Yule aliyesalisha kwa dhehebu la Wakatoliki ameniacha hoi leo. Nimecheka sana alivyokuwa nasali salamu Maria, umejaa neema. Watu wanachezea dini haya. Mbona nikiwapandisha mnapaa, mnakuwa mna kitu gani? Leo na DJ D naye nilimpandisha mara mbili anapaa tu, sijui ni sababu gani. King Brighton, karibu.
Ni heri tafuta detail za mtu aliyepotea, halafu mtafute mtu ambaye unajua sio rahisi kufikiwa, halafu huyo ndo atamtangaza. Ukimtangaza wewe uliyoko kijijini, wanakuijia. Hilo la kwanza, naomba lizingatiwe sana. Watu wanatekwa jamani, wanaotangaza kwamba na ndugu yangu amepotea, wanatekwa. Sijui kama sasa mtakuwa mmenisikia na mmenielewa. Huu ujumbe ni wa muhimu sana, naomba ukiusikia umpe taarifa na mtu mwingine aliyepotelewa na ndugu. Kama kuna mtu amepotelewa na ndugu yake, chukua taarifa za mtu aliyepotea, tafuta mtu yeyote, aidha Mange Kimambi kwenye Instagram yake pale ana namba zake za simu za WhatsApp ya unaweza ukamfuadia hiyo taarifa, zitafika huko. Wewe ukimtafuta wanakufikia. Haya, lakini kitu kingine ambacho ningependa kuongelea ni kwamba sijui kama taarifa ipo, lakini nimeona UN tayari kumechangamka, kumekucha, kumechangamka huko tayari. Bunge limeshaadhimia kwamba nani mwisho, hawatoi tena hela kwa Tanzania. Ukiingia nani,
Umeiona hiyo?
umeiona Brazama
Safi. Tumeshaiona hiyo.
ya Lakini kitu kingine kwa watu wenye evidence ya mauaji, ushahidi wa mauaji, ukishare Video kutoka kwenye simu, simu zote kamera zake, yani wakati una rekodi zinakuwa zinajisave na IP address ambayo ndo identity, ni kama nini, ni kama kitambulisho cha ile video, ambayo hiyo identity inakuwa inabeba jina la simu, ambayo hiyo jina la simu ndo wanazotumia sasa kutrack kwamba huyu mtu aliyeshare information. Kwa hiyo taarifa, hata kama mimi nikimtumia Brother Sama, ikifika kwa Brother Sama, wakija wakaipata ikipostiwa mtandaoni, inakuwa na origination, inakuwa na asili yake kwamba ilitoka kwa nani. Kwa hiyo unapotaka kutuma evidence, Brother Habil nafikiri atakuwa anasikia na anaelewa vizuri jinsi inavyofanyika. Una provide information kwamba nina evidence, halafu evidence mtu atakutafuta yeye, aha, halafu anajua kuna namna ya kuextract, ya kuifyonza ile taarifa kutoka kwenye simu yako kwenda kwake bila wewe kumtumia, kwa sababu ukimtumia ikitoka tu kwenye simu yako tayari identity wanaondoka nayo. Kwa guys, tuwe makini sana tunaposhare information. Wanatumia IP address na email za simu zetu kutrack na kukamata watu. Lakini kitu kingine ni kuhusu amezungumza hapo nafikiri nani Diona si Dione si nani kuhusu mambo ya benki, kama nilimuelewa vizuri. Aha, brother Habili ali explain kitu hapo.
Basi hiyo wameishaelezea, labda umalizie sasa, tuwakaribishe na wao wengine.
Ya. Nilikuwa nataka tu kusema kwamba mfumo wa benki sisi brother Habili kitakachofanyika sio kwamba haiwezekani labda kustopisha nani transaction, inawezekana, lakini huwa kuna date ambayo waga wana process malipo. Hivi tunavyozungumza sasa hivi tayari malipo yameshakuwa processed, tayari hayapo, yameshatolewa kwenye mfumo ya malipo ya mwezi huu tayari hayapo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana amesema kwamba it's from mwezi ujao, kwa sababu yatakuwa bado hayajatolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo mwelewe tu hapo, kama nitakuwa labda kidogo, lakini mimi kwa uelewa wangu ninavyoelewa huwa iko hivyo kwamba huwa kuna
Kwa mfano hata Heche siku 3 zilizopita alikuwa anahojiwa na nani BBC. Kipindi kile cha nyuma Tundu Lissu, Mwabukusi ndo anazozitumia zaidi, na huwa ndo anatuzungumzia kuhusu mambo gani ambayo yanaendelea hapa. Kwa navyoona kama ilivyo kwa TikTok, tunaona kila siku
Mimi nimeona leo ile Deutsche Welle si wanaojua watu wamo kwenye gari, unamtetea mama eti maandamano, vijana wamefanya fujo, vijana wamefanya fujo, eti vijana ndio walikuwa na makosa. Nikalizimishia mbali ujinga, vijana wamefanya makosa hayana maana. Wanawapanga mpanga.
Ndio, naomba kumalizia tu hapo, ili ndo lilikuwa wazo langu, kama tunaweza tukalifikiria tena, kwa sababu kwa mfano kinacho
Atakuja yeye mwenyewe, atakuja mwenyewe, mtamoji. Atakuja muda si mrefu, maana alikuwa ndo ametoka safari yake kidogo, ndo alikuwa anamaliza kuoga aje hapa apige nondo.
sa
Sasa hivi ataingia.
ndio itakuwa vizuri kwa
Okay, basi haina tatizo basi. Atakuja hapa atatambaa nayo hiyo. Jamani mwe mna mfollow huyo hapo One Love. Mfollow hiyo ni backup, maana zinapigwa nyundo sana hizi live zetu. Kwa hiyo muifollow hiyo hapo juu mwenye picha ya papa wewe. Mweke ili huwa tunafungua live, anafungua huyo asubuhi. Nondo yani hizi hazikauki. Sema tu jioni ndo tunakuwa hapa, lakini asubuhi tunakuwa sehemu nyingi tu. Karibu Stavo.
Asante sana kaka wa Nondo. Mimi nondo zako zinanipa garaha sana, yaani nisipozisikia sikuishi kwa, yaani nondo zako ni dose kwangu.
Nakushukuru sana. Mimi ile jambo nilikuwa naongea ni hii jambo ya kutoa evidence kwa ICC. Mtule amejitolea kwa sasa ni Habila. Na Habila alisema kama kuna mtu anaweza taka kuongezea ingekuwa vizuri sana. Hilo jambo tumeliongelea mchana kwa live ya mama mkwe, na tulikuwa naongea na huyu jamaa anaitwa Patrice Lumumba. Hilo jambo halijakaa vizuri, watu hawajalielewa sana, na ni jambo la maana sana. Sasa ningetaka wewe ujaribu kuongea na kaka Bill, umwambie aeleze watu huyo mpango uko aje, ndio watu waelewe, kwa sababu kuna watu wanauoga, wanasema wanaweza toa ushuhuda ama watoe statement kwa polini, kwa ICC, warudi wakachukuliwa. Nikamwambia hapana, ICC haipatiani taarifa za watu. So jaribu kuongea na kaka Habil aiweke hiyo jambo likuwe wazi kidogo, watu walielewe. Asante.
Anayetaka kutoa ushahidi ni nani? Unamjua?
No, mtu yoyote ule anataka kutoa, kwa sababu kaka Habil alikuwa ameomba mtu yoyote ule anataka kutoa taarifa, vile atafuata njia ya kutoa taarifa.
Ah, okay. Okay, basi na yeye mwenyewe kishaingia, ngoja tumalizie malizie hapo watu kama wawili watatu, na yeye mwenyewe kishaingia, yupo chini hapo.
Asante, asante kunipa muda. Asante.
Karibu nani Viki?
Asante Kasama. Jamani, mimi hili jambo sio kuhusiana na tarehe 9 au nini, ni jambo kidogo nawatoa kidogo nje ya mada nikiwa natafuta msaada au pia mawazo. Kuna ndugu yetu ameuliwa na aliyemuua kuna watu wamemuona ni kama wamethibitisha. Sasa polisi hawataki kusema kwa sababu ni mtu wao kwenye system. Sasa mimi nilichokuwa naomba, nilikuwa namuomba kaka Abili kama ana uwezo huo wa kujua labda nani alimpigia simu mara ya mwisho na aliongea naye nini, huyo mtu tukimjua kama itawezekana, lakini sio lazima. Tukimjua hata kama polisi sisi hawezi kutupa nani, sisi wenyewe tuchukue jukumu tu la kumchukua huyo mtuhumiwa na kumposti kwamba huyu ndio ametuulia ndugu yetu. Basi
Mna nini? Mna hiyo nini ushahidi? Sasa yeye kama Abili afanyeje sasa, yani ili ajue hivi, yani kuna vitu vingine sijui sasa kama
namba za simu, kupitia namba za simu hawezi kuona watu wa mwisho walomuita kwenda kumuua, kwa sababu aliitwa kwa
namba za, lakini anyway kwa sababu yupo
ndio.
akipanda kuongea nitakupandisha tena, sawa?
Sawa, asante.
Ukae tu chini hapo kwenye nani, nitakupandisha.
Haya.
National, karibu. Karibu National. Dakika mbili zako hapo faster faster. Huyo yuko tayari.
Asante. Tukasema National Liberation hapa, nilikuwa naomba jamani watu wanifollow.
Maana una
Jana akaunti yangu wameipaisha jana nikiwa live usiku.
wewe mbona unabadilisha majina tu?
Constable Kenya.